Nyinyi mwataka kunikomoa mimi. Asema amekwenda kwa shekhe akamfanyia ruqya, sawa, akampa maji, haya utakunwa, haya nyunyiza mlangoni, haya nyunyiza chumbani, haya nyunyiza kitandani, sawa. Kisha akampa karatasi akamwambia, hii iweke chini ya mto, hii iweke chini ya meza, si ndio? Ndio fanyika mambo namna hiyo. Sasa ni makosa. Kwanza nikwambie, wajua hakuna maradhi mabaya kama maradhi ya saikolojia. Wewe utakapokuja kwangu mimi, ustadhi, mimi naona mmerogwa, nitakuandikia pengine wewe uhisi mimi nimeandika nini? Shika iko kwisha mambo yako. Kweli ulikuwa umerogwa sana wewe, lakini tushamaliza. Wewe utatoka nini? Nilikuwa mmerogwa, ule ustadhi ndio amefanya nini? Amenitopoa. Amekuandikia nini? Ukaenda kufungua karatasi tupu. Lakini wewe ndio umueleze mtu akwambie, ule ustadhi siku hizi ufanya nini? Shirki. Mimi sijaandika kitu. Wewe umenambia, umekuja itikadi yako kwa umefanya nini? Umerogwa. Ushaingia kwenye itikadi kwamba mimi nimefanya nini? Mmerogwa. Sasa dawa ya kurogwa mimi nifanya nini? Ni kutopolewa. Mimi nimekupa tu, hii fanya hivi, haya maji wewe jamanini, alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Unapotoa hukumu ya kitu ni maana umekielewa. Mwanzo elewa kumeandikwa nini, elewa ile karatasi ni maandishi gani. Mathalan imeandikwa Mungu mtatu, sijui mzimu fulani, mzimu fulani. Pengine imeandikwa Allahumma rabban nas mudhhibil bas ishfi anta shafi wa afi antal muafi la shifa illa imeandikwa ayatul kursi, imeandikwa hasbunallahu wa ni'mal wakil, imeandikwa fasayakfikahumullahu wasamiul alim. Maneno mabaya hayo. Lakini wewe wahukumu kitu ukiulizwa kumeandikwa nini, haifai mambo kuandika andika. Kuandika nini hayafai? Kuandika nini? Tujue mwanzo kumeandikwa nini. Wewe huwezi kuhukumu kitu ila baada ya kukielewa. Sasa wewe uje uniulize mimi, ustadh, kula doriani yafaa haifai? Mwanzo mimi mpaka nijue doriani ni doriani haram. Kisha wewe umetoa kwenye meza umelipija kweli kweli. Ustadh, mbona wewe hula doriani? Ni hili. Tukwambia wewe shekhe, wewe kitu bure sana. Wewe watoa hukumu kitu yenyewe kumbe hukihisi kamwe. Wewe umetoa hukumu na kitu hukijui. Mwanzo kijue kile kitu kiko vipi, kiko aina gani, maandishi yenyewe ni kitu gani, baadaye toa hukumu. Sasa lakini kabla hujajua, tafadhali usitoe hukumu ya kitu hujakijua. Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, kukihukumu kitu maana we picha yake unayo. Wallahi wingi hawajui picha ya shirki, hawajui ile taswira ya shirki ni nini, na wao huhukumu tu, huhukumu tu moja kwa moja. Kupa nini? Amenipa hivi vikaratasi, ameniambia niweke chini ya mto. Maangalia hivi karatasi, kwani amekwambia usifungue? Fungua angalie nini. Umeona vitu havifai, vitupe pale pale kwake. Ni umeandikiwa miskini, ni aya umeandikiwa tu. Mathalan, kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, umeandikiwa, umepewa, umeandika hii ndio maana yake. Wewe tukua basi Qur'ani, tukua inshallah Qur'ani, Mungu atakutilia baraka poe. Lakini si shirki. Sasa shirki, Qur'ani shirki. Jamani, tusihukumu vitu kabla hatujakijua kitu chenyewe. Ngoja wewe ile capsule ulao, mwajua hizi capsules nyingi hutengezwa ile kava lake la nde kupitia ngozi ya nguruwe, mwajua hilo nyinyi? Lakini kitu cha kutoka hospitali sisi hatutaki kukijaji. Mwajua nyinyi hilo? Capsules nyingi, naweza kukwambia 90% za capsules lile gozi lile hutumika mada ya nguruwe. Lakini cha daktari hakina shirki, hakina madhambi. Cha shekhe ndo matatizo. Huwaonea mno jamanini mashekhe, wallahi huwaonea, si haki namna hiyo. Sijasema kila shekhe afanyayo ni sawa, lakini taka kujua, lakini taka kujua both side, taka kujua huku na hospitali pia. Ukienda muulize daktari, hii panadoli utengezwa vipi? Wewe wajuaje panadoli kama imetiwa Vitu hizi maski muzitumiazo tuna uhakika hizi za buluu hizi. Hela wewe hizi maski zinukeni harufu yake. Unuka harufu gani? Mimi wallahi ile harufu nikiisikia tu ile ya maski hunijia kamd, khalas ukosa pumzi. Hizi za buluu hizi alovaa huyu. Mwayua amepigwa spray gani? Hatuna hakika, lakini zingekuwa zatolewa na mashekhe sema sio kwa zimetiwa talasimu, sio kwa. Wallahi jamanini, hiyo ndio ukweli. Mashekhe huonewa sana. Sijasema, narudia tena kwamba mashekhe wote wako perfect, lakini hata shekhe amekwambia neno, uliza mwanzo kabla kumjaji. Kabla kumjaji. Hivi sasa kutakuja hiyo vaccination, mmesikia kula hiyo? Ndio vaccination itakuya. Mwayua mmetiwa nini? Muisi pengine khalas kila mtu kiketi bwana nyama nguruwe. Hufai, umeshapigwa sindano ya kutaka nguruwe hayo. Nini dawa ya corona? Mbona huulizi? Lakini shekhe akikupa mai ya buluu buluu, ya buluu shirki. Sasa la haula wala quwwata illa billahi al-ali. Mtu akwambia hufaa kula kunwa kombe. Sasa kombe, tatizo la kombe nini? Wewe mbona upewa tupa lile kule hospitali, ukapewa tupa la akta lile mai rangi ya pinki, huna ni lolote ukaona lakini shekhe akikupa mai kunwa tayari wasiwasi nini, ana rangi ya buluu. Toa ile rangi, mwambie akupe mai meupe. Basi akhi, saa nyingine tumeitia matatizoni, balaa. Wewe unaangalia, Mtume ametupa kaida moja na mimi niwape, da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Jambo unashaka nalo hatana nalo, lakini usilihukumu. Mimi bwana nina wasiwasi, hatana nalo. Mimi naweza kwenda hospitali, daktari akanambia, mimi unajua nina tabia moja, wewe nipime utakao, usinipe majibu, maana sikuamini. Hapa kwetu pima utakavyo, lakini huna haja kunipa result. Zile result sizishiki kabisa, siziamini. Dama yaribuka ila ma la yaribuka. Jambo unashaka nalo waachie wenyewe. Lile ambalo huna shaka, shekhe amekupa, tukua uzuri, mwambie ahlan wa sahlan. Nenda kaketi nyumbani, usitumie. Shekhe akikuona vipi, mwambie naendelea vizuri, karibu kumaliza, tupa mwate mwenyewe. Lakini usimhukumu shekhe shirki wala nini, utapata madhambi ya kumhukumu mtu kwa jambo ambalo silo. Nenda kwa mtu muoneshe, bwana, hizi karatasi la angalia maandishi ni sawa, yameandikwa sawa sawa. Pengine karatasi haikuandikwa chochote, ukwambia. Watu wengine hutibiwa kwa saikolojia. Wewe wajua hakuna maradhi mingi sasa hivi kama maradhi ya kisaikolojia, na hakuna dawa yake. Hakuna dawa. Umsikia mtu amekwenda kwa daktari wa saikolojia, ni uketi akuboboe tena utanena wewe mwenyewe, simekwambia mimi. Ehe, ndugu yako akutukia, tena ndo usinene, hanipende hata kuniona. Umenena mwenyewe. Kisha utasema ule daktari sijui anjuaje. Umenena wewe, amejuaje? Kama ule daktari alikwambia wewe hakimu hivi kuna hivi kuna hivi, nyumbani hupangiwa hivi. Wewe mwenyewe utasema mimi nyumbani mke wangu nikiingia hata nikitaka chai nitaikuta ina chumvi. Umejua mimi hilo. Hakuna dawa za saikolojia. Wewe mwenyewe enda uboboko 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 5,000 ziate pale. Umenena wewe mwanzo mpaka mwisho na 5,000 umeziata pale. Kisha kwambia jitahidi usiamini sijui basi. Haya ndio maradhi yatatizao watu. Lakini huwezi kwenda kwa shekhe ukamwambia bwana mimi nina stress na nifanye nini? Akupe dawa, akupe adhkari zitele na mujarab, lakini hatuamini mashekhe. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Punguzeni masala makali,